Mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mapovu ya Watanzania, mapovu ya Watanzania. Watanzania wengi ambao hasa ni timu Irene Uwoya ambao hawajapendezeshwa na kile kitu ambacho Irene Uwoya ameweza kufanyiwa na jamaa ambaye anajulikana kwa jina la Alawi, na huko kwenye mitandao ya kijamii anatumia Alawi Junior. Mapovu ya Watanzania amekuwa ni mengi sana kwenda kwa Alawi, na hii hapa hivi ni baada ya watu sasa kuwa wameconfirm kwamba yes, huyu jamaa bwana ndiye aliyevujisha hizo video. Huyu jamaa ndiye aliyevujisha hizo video. Taarifa zinasambaa sana bwana. Yaani kidogo tu nakuta kila mmoja taarifa anaijua. Kidogo tu unakuta kila mmoja taarifa anaijua. Sasa huyu jamaa bwana aliposti tarehe 12 Mei picha yake ya mwisho katika mwonekano fulani amazing, alafu akaja akasema alhamdulillah, akaweka emoji ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, akaweka emoji, akaweka 100% pale. Sasa kama tunavyojua huyu jamaa ndio aliyechukua video akampatia mwanadada Mange Kimambi. Na sasa hivi hapa tunavyozungumza, huyu anajiita Cecilia Anton, dakika 56 tu ametoka kucomment, anasema kwamba na kweli lazima useme alhamdulillah, kazi umeshaimaliza. Anasema kwamba ila umemkomesha Irene Uwoya, wewe si ndo kidume, umejua kumkomesha. Alafu akaweka emoji za kucheka. Huyu anajiita BBM Shepa kaja akasema kwamba Uwoya si ni rafiki yako, lakini why umemfanyia vile? Unaona bwana. Dizo amekuja akasema kwamba du ushamba. Anasema kwamba ndo nini sasa vile kwamba ndo nini sasa vile una ugeni nazo nini, tabia ya mama ako au shangazi yako bibi yako akuwa kwamba hawezi kuwa kama wewe na kwa pia anasema kwa huyu jamaa sijui ana nini, ameandika sijui Kiswahili gani, lakini ametukana sana, lakini ndio hivyo. Mwingine akaja akasema kwamba unadhani umemdhalilisha Uwoya peke yake, na imani hapo ulipo unapata muhaho. Anasema kwamba na utaishia jela, pumbavu wewe. Anajiita Patamu MC. Huyu mwingine akaja akasema kwamba una pigo za kibwabwa wewe. Anajiita Nene Brighton. Huyu Nene pia akaja kuongeza comment nyingine akasema kwamba mwenyewe unaona umemkomoa, kumbe ndo umemuongezea umaarufu, mbwa wewe. Nene pia akaja akapost tena nyingine anasema kwamba huyu akamatwe iwe fundisho kwa mapoyoyo wenzake wenye tamaa. KMMK hili ni tusi. Cecilia hapa akaja akasema kwamba akamatwe vipi, yeye ndo alosambaza. Anasema kwamba we mpumbavu nini, mbona Lulu hujasema nenda kwamba mbona Lulu hujasema nenda kamshtaki Mange Kimambi ndo alotuma. Anasema kwamba kamfate huko Marekani. So huyu hapa anamtetea kwamba bwana huyu jamaa hakuzisambaza yeye. Yeye amempatia Mange Kimambi, Mange Kimambi ndo akazisambaza. Mwingine akaja akasema anajiita Tricia Moses, akaja akasema janaume zima tete tete tete. Anasema kwamba tafuta hela wewe. Unapenda pesa za slope na siku ukikosa kabisa si ndo utajitoa mwenyewe tete tete tete. Anajiita Samra akaja akasema kwamba kiuno kama gogo. Huyo mwingine akaja akasema kwamba unapenda hela za uzalishaji, mwisho wa siku utazalilika mwenyewe. Anajiita Regina Richard. Unapenda hela za uzalishaji, mwisho wa siku utazalilika mwenyewe. Lizzy amekuja na kusema kwamba huna roho mbaya, naona umeamua kushare wote tuone. Jamani. Little Star akaja akasema mbwa huyu. Mamu akaja akaweka emoji za kulia. Neo unajiita Nea akaja akasema kwamba kama kweli umefanya hivyo, anasema likupate jambo, maana huyo dada ni rafiki yako. Tamaa zisikuendeshe, tamaa zisikuendeshe. Anajiita Official Mami akaja akasema kwamba huyu ndo aroharibu kumbe. Pumbavu kabisa, akaweka emoji za kulia. Anajiita James Jerishas akaja akasema kaka mshenzi wewe, Irene Uwoya funga hii mbwa jela ili iwe fundisho kwa washenzi kama yeye. Akaweka emoji za kufyonza, alafu akasema kwamba tamaa tu. Cecilia Anthony, huyu jamaa, huyu binti naona yeye anamtetea, akasema kwamba kajambe huko kafungeni Mange Kimambi alotuma hizo video, mfateni Marekani. Anasema mpumbavu nyie. Anasema kwamba mwenye laana eti mwenye laana ni wewe na bado wajitangaza, bora ujifiche aibu yako. Anasema ufungo wewe kwanza, una files.
Unajitangaza mbwa mmoja wewe. By the way, huyu anajiita James Delicious, ni tunafahamu jamaa tabia yake na nini. So ndo hivyo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba akaja akasemaje? Akaja akasema kwamba mheshimiwa waziri anasema kwamba tutetee sisi wanao wa kike. Anasema kwamba mama, kwa nini unanyamaza? Kwani uoni vinavyoendelea? Anasema kwamba tunaomba umkamate huyo. Anasema huyu kijana amzalisha mwanamke ambaye ana mtoto kama wewe mama. Anasema kwamba tuoneni huruma, naamini kuna njia ya kutatua hili jambo. Anasema kwamba akamtagi pale na rais, akasema kwamba kumbuka mama, matukio kama haya yamezidi. Huyu hapa Cecilia akaja, yeye anasema kwamba akutetee nani? Anasema kwamba njaa zitawaponza, nendeni mkamfuata Mange Kimambi alosambaza video, mbona mnajaa hapa? Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba taarifa zako tunazo, mbwa wewe ulokosa matunzo, wewe ni mshenzi wa tabia na kila kitu. Mwingine akaja akasema acha tamaa, utakuja ufe vibaya, kwa sababu kwamba njaa zitakuua, kwa sababu kwamba njaa zitakuua kaka, unamdhalilisha mtu kisa pesa. Mwingine akaja akasema kwamba huyu kijana achukuliwa hatua tafadhali, wefundisha kwa wanaume wote wanaodhalilisha wanawake, na aseme kwa nini kamtumia Mange Kimambi video za Irene Uwoya, ni njaa au ni nini? Tunahitaji kusikia na tunajisikia vibaya mno, wanawake tunadhalilishwa. Tafadhali mama yetu, huyu kijana apumzike jela kwa amani, liwe fundisho kwa wengine. Mwingine akaja akasema kwamba tunadhalilishwa sana sana sana, huyo kaka kwani mama yake hana? Anasema kwamba ni sawa kumwanika mama yake jamani. Mwingine akaja akasema kwa hiyo umeona raha kumfanyia hivyo mwanamke. Anasema kwamba kuposti video za uchu mbuzi wewe. Anasema kwamba hiyo hela ulopewa kumchafua si imeshaisha tayari, wewe kijana wa hovyo kweli wewe. Mwingine akaja akasema kwamba ndo huyu baba asiye na haya. Anasema sijui kalipo shingapi kumzarisha mwenzie, pumbavu kabisa. Huyu akaja akasema baby huyo. Akaja akasema pole kama huyo ndo bebi wako, jiandae kwa connection na wewe. Mwingine akaja akasema hapana jamani, huyu ni mtani wangu tu. Anasema kwamba sasa kwamba kumbe basi kamchafulia Irene Uwoya, akamdhalilisha dada wa watu, yeye pamoja na Mange Kimambi.